Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min atqa khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al-yaqin. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa atharahu wastanna bisunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ajarani Allah wa iyyakum min al-bid'i wad-dhalalati wan nar. Ahibati, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kitabu chetu cha Al-Usulu Thalatha cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu rahmatan wasi'a. Na ikiwa katika wiki iliyopita tuliweza kuangalia yale mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike kuyafahamu mambo matatu. Kwa haraka haraka tukazungumza jambo la kwanza ambalo kwamba Muislamu anafaa alijue, anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan, kwamba Allah ametuumba sisi na akaturuzuku sisi na wala hakutuacha ovyo, na tukaeleza kiupana. Kadhalika jambo la pili ya kwamba anna Allaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadati, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haridhi ashirikishwe pamoja naye kwa mtu yoyote katika ibada yake, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, si kwa malaika mtukufu wala nabii aliyetumilizwa. Na dalili Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kadhalika jambo la tatu ambalo kwamba tukalitaja vile vile Muislamu anafaa alijue ni anna man ataa ar-rasula wa wahhada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasula, mwenye kumtii mtume na mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala haifai kwake yeye kuwafanya ni vipenzi wale ambao kwamba wanaompinga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, walau kana aqraba qaribin, hata kama ni jamaa yako ya karibu mno ambaye kwamba unayemuona huyu ni familia wako wa damu, ima ni kwa kutokamana kwa upande wa baba au mama au yoyote yule, maadamu anakuwa ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, haufai kumfanya kuwa ndio kipenzi chako. Allah subhanahu wa ta'ala asema dalili yake, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Allah asema kuitafsiri aya kwa haraka haraka na tulieleza kiupana katika wiki iliyopita. Allah asema hutowapata watu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho na wana ati watu kama hawa wanakuwa ni wenye kuwapenda wale ambao kwamba wanaompinga Allah na mtume wake. Hauwezi kuwapata watu sampuli hii, hata kama ni jamaa zao, mababa zao, Au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao wa karibu. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala asema ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao ndio wale ambao kwamba Allah akapiga mihuri katika nyoyo yao ya iman, wa ayyadahum biruhin minhu, na akawapatia support. Naam, wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sema tena Allah atawaingiza katika pepo inayopita chini yake mito, khalidina fiha, ndani yake milele. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao na waridhie. Ulaika hizbullah, hilo ni kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, jueni ya kwamba kundi la Allah ndio lenye kufaulu. Na hii ni katika jambo la tatu, anna man ataa rasula wahada Allah, mwenye kumtii mtume na kumpwekesha Allah, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasul, haifai kwake yeye kuwafanya vipenzi wanaompinga Allah na mtume wake. Na mtume akasema kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba, kila umma utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qila wa man yaba ya Rasulullah, qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Na katika haya vile vile tulizungumza masala muhimu sana ya alwala walbara. Tukaeleza nini maana ya alwala na nini maana ya albara. Tukasema alwala huwa hubbu Allah wa rasulahu, ni kumpenda Allah na mtume wake, wasahabatu walmu'minina, na maswahaba na waumini kwa ujumla, muwahhidina, wenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa nusratum, na wale wenye kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaeleza kadhalika maana ya albara huwa bughdhu man khalafa Allah wa rasulahu, ni kumchukia anayemukhalif Allah na mtume wake na maswahaba na waumini, walmubtadiina vile vile, na walmu'minina almuwahhidina min alkafirin, na kuwachukia wale wenye kuwachukia waumini wenye kumpokesha Allah kutokamana na makafiri na washirikina na wanafiki, walmubtadiina, na wale wenye kufanya mambo ya kiuzushi na bid'a katika dini, walfusaq, na wale wenye kufanya ufiski na uchafu wao. Hii ndio maana ya albara. Kwa hiyo Muislamu ukae na misingi ya kujua alwala walbara, ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba na waumini wote kiujumla, wale ambao kwamba ni muwahidina. Kadhalika albara ni kumchukia kila anayemukhalif Allah na mtume wake, kila anayemukhalif Allah na mtume wake, na kila anayewachukia maswahaba wa mtume vile vile na sisi tunamchukia. Hii ndio i'tikadi yetu kama ahlu sunna wal jamaa, kwa sababu haiwezekani mtu akawa ni Muislamu ana imani yake kamili kisha anakwenda kuwachukia maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba Allah akawaelea radhi kuanzia kitambo. Na mlango huu tuliuzungumza kitambo sana masiku ya manyuma kuhusu fadhila za maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama waumini lazima tuwe ni wenye kuwapenda maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na moja katika i'tikadi zetu tunaamini kwamba as-sahabatu kulluhum udulun, maswahaba wote wamekuwa ni waadilifu. Kwa hiyo yule mtu ambaye kwamba atakayekuja na tuhuma zake katika kuwatuhumu maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima aje na dalili ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutukinaisha, ima kutoka kwenye Qur'ani au kutoka kwenye Sunna. Haiwezekani mtu leo anakwenda kumtukana sahaba au anakwenda kumtukana mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mzinifu, kisha wewe umfanye kuwa ndio rafiki yako. Lazima tuwe baina samai wal ardh. Inshallah tukiendelea mbele katika kitabu chetu cha Al-Usul Thalatha pale tulipokomea, asema al-muallif rahimahullah, i'lam arshadaka Allah li ta'ati. Tulikomea hapo, i'lam arshadaka Allah li ta'ati anna al-hanifiyata millata Ibrahima an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din.
I'lam arshadaka Allahu li ta'atihi anna alhanifiyata millata Ibrahima an ta'budu Allaha wahdahu mukhlishan lahu ddin. I'lam, jua ya kwamba arshadaka Allahu li ta'ati, Allah akuongoze katika taa yake. Anna alhanifiyata, ya kwamba dini yenye kupondokea sawa na yenye kuwa sawa kabisa ni millata Ibrahim, ni dini ya Nabii Allahi Ibrahim, nayo ni an ta'budu Allaha wahda, ni kumwabudu Allah peke yake, mukhlisan lahu ddin, tena kumtakasia kwake yeye dini. Tukija katika maelezo ya Sheikh, anaeleza kwamba taqaddama alkalamu ala alilmi fala hajatan ila i'adatihi huna. Ar-rushd, arshadaka Allah. Ma maana ar-rushd? Al-istiqamatu ala tariqi al-haqqi, ni mtu kuwa na istiqama, kuwa na msimamo katika barabara ya sawa, wala usiwe ni mtu wa kuyumbayumba. Ndio Shekhe anakuombea dua kabisa hapa, anasema i'lam arshadaka Allahu li ta'ati, Allah akuongoze katika taa yake, yani alistiqama ala tariqi alhaq, ukawa ni mtu mwenye msimamo katika njia na barabara ya usawa kabisa. Sio wewe umeshika msimamo katika barabara ambayo kwamba si ya sawa na wala hutaki kuambiwa wala hutaki kurekebishwa. Hii itakuwa ni kama yani wewe unakuwa ni mtu unapinga yale ambayo kwamba unaambiwa yanayotokamana na Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-ta'a, ma maana at-ta'a? Asema muwafaqatul murad. I'lam arshadaka Allahu li ta'ati. At-ta'a muwafaqatul muradi fi'lan lilma'muri wa tarkan lilmahdhur, ni kukubaliana na kile kilichokusudiwa. Naam, muwafaqatul muradi fi'lan lilma'mur, ni kukubaliana na kile kilichokusudiwa kwa kitendo, wa tarkan lilmahdhur, na kilichoamrishwa na kuacha kile ambacho kwamba kilichoharamishwa. Wa tarkan lilmahdhur, na kuacha kile ambacho kwamba kilichoharamishwa ama kilichokuwa ni cha haramu. Ndio Sheikh anasema i'lam arshadaka Allahu li ta'ati, akieleza maana ya taa. Alhanifiyya, ma maana alhanifiyya? Hiya almillatu almailatu an shirk, ni dini ambayo kwamba iliyojitenga kutokamana na shirki. Hiya almillatu almailatu an shirki, ni dini ambayo kwamba iliyojitenga kutokamana na shirki. Almabniyatu ala alikhlas lillahi azza wa jalla, iliyojengewa au iliyoasisiwa juu ya ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ndio maana hanifia. Naam, wa millata Ibrahima, anna alhanifia ay naam, millata, ma maana milla? Ay tariquhu ad-dini, ni njia yake ya dini, alladhi yasiru alayhi salatu wassalam, kwamba amepitia nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'an, wattabi'u millata Ibrahima, fuateni milla, yani fuateni dini ya Nabii Allah Ibrahim. Ibrahim, man huwa Ibrahim alayhi salam? Huwa Khalilur Rahman, kama anavyomueleza Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, huwa Khalilur Rahman, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala azza wa jalla, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah akamfanya Ibrahim kuwa ndo bui, yani kipenzi chake. Kuna rafiki alafu kuna na bui, wenyewe anasema yule bui anakuwa ni daraja ya juu zaidi kuliko rafiki. Sasa Ibrahim alikuwa yuko very close na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah akasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, akamchagua na akamfanya Nabii Allah Ibrahim kuwa ndo kipenzi na ndo rafiki yake wa karibu mno. Wa huwa abul anbiya, Ibrahim ndio baba wa manabii. Wa qad takarrara dhikru manhajihi fi mawadhi'in kathiran liliktidai bihi, na asema Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, hakika tumekariri katika kutaja manhaji yake katika sehemu nyingi za kumfuata Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Allah asema thumma auhaina ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifa, Yani anamwambia mtume wake, kisha tukakupatia wahi wewe ufuate dini ya Nabii Allah Ibrahim, wama kana minal mushrikin. Nabii Allah Ibrahim hakuwa ni katika washirikina. Waqala Allah Ta'ala, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Huu ndio Nabii Allah Ibrahim ambaye kwamba tunatakiwa sisi tuwe ni wenye kufuata miondoko yake vile vile. Kauluhu, neno lake almuallif aliposema i'lam arshadaka Allahu li ta'ati anna alhanifiyata millata Ibrahima an ta'budu Allaha wahdahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ma maana an ta'budu Allah? Asema hadhihi khabar. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen asema hadhihi khabarun, hii ni khabari. Anna fi qawli anna alhanifiyya, kwamba katika ile neno la alhanifiyya, tumepita neno hapa linaitwa alhanifiyya. Walibadatu bimafhumiha, na ibada kwa ufahamu wake, al-am ya kwa ujumla, hiya at-tadhallulu lillahi mahabbatan wa ta'dhima. Naam, at-tadhallulu lillahi mahabbatan wa ta'dhiman bifi'li awamirihi, ni kuwa mnyonge au kuwa na tadhallul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi na kwa kumtukuza, bifi'li awamiri, kwa kufuata au kwa kufanya maamrisho yake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, ala alwajhi alladhi jaat bihi sharai'uhu, kwa sampuli ambayo kwamba imekuja sheria yake. Wa amma almafhumu alkhas lilibada, asema Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, mafhum au taarif, maana ya ibada nini? Maana yake sisi hapa tunafanya ibada tofauti tofauti. Tunakuja kuswali ni katika sampuli ya ibada, kufunga ni sampuli ya ibada, sio? Kutoa sadaka ni sampuli ya ibada. Sasa anasema nini maana ya ibada bimafhumi alkhas, yani tafsilha. Faqad qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, قال أسمى شيخ الإسلام ابن تيمية العبادة عبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضى من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة كالخوف والخشية والتوكل والصلاة والزكاة والصيام وغير ذلك من شرائع الإسلام. Hii ndio maana ya ibada. Ukiulizwa kule nje au popote pale nini maana ya ibada, unatoa hii taarifu ambayo kwamba ameeleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ismun jami'un, yani ni jina ambalo kwamba limecompile au limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kila ambacho kwamba anachokipenda Allah na anachokiridhia yeye, minal aqwali, kutokamana na maneno ambayo kwamba tunayozungumza yawe Allah anayapenda na anayaridhia, wal a'mali dhahirati wal batina, na matendo yetu ambayo kwamba yako dhahir, yako wazi na yaliyofichika, kal khawf, kama mtu kuwa na hofu, wal khashya, na vile vile kuogopa, watawakkuli, na kuwa na tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni katika ufanye ni ibada ambazo kwamba zitakuwa Allah anazozipenda. Wassalati, na swala, wazakati, na zaka, wasiyam, na funga, wa ghairi dhalika min sharai alislam, na mengineo yasiokuwa hayo kutokamana na sheria yetu ya Kiislamu. Hizi ndio zinaitwa ibada. Kama mfano ad-dua, dua pia ni nini? Ibada. Kama mfano mwingine adhabhi, kuchinja, kuchinja pia ni nini? Ibada. Hizi zote zimekuja zikatajwa kule mbele. Sasa hii tu ni muhimu alikuwa uelewe taarif ya maana ya ibada. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-batin wal a'mali adh-dhahira wal batina kal khawfi wal khashya wat tawakkuli was salati waz zakati was siyam wa ghayru dhalika min shara'i al-islam. An ta'budu Allah wahda mukhlishan lahu ad-din, Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, kumtakasia kwake yeye dini. Ma maana al-ikhlas? Naam, naambiwa ukifanya jambo ufanye kwa ikhlas, ndio? Yani ufanye. Hapa anasema mukhlisan lahu din. Al-ikhlas huwa at-tanqiyatu, ni utakaso ama ni kusafisha au ni kuwa msafi. Walmuradu bihi an yaqsida almar'u biibadatihi, makusudio yake ni akusudie mtu katika kufanya ibada wajha Allahi azza wa jalla, yani aifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walwusula ila dari karamatihi, na kufika katika dar au katika nyumba katika ya karama zake, bihaithu la ya'budu ma'ahu ghairahu, kwa namna ambayo kwamba asimwabudu mtu yoyote pamoja na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema nyuma, la malakan muqarraban, si kwa malaika mtukufu, wala nabiyan mursalan, wala kwa nabii aliyetumilizwa. Hii ndiyo maana ya ikhlas, ukaifanya an yaksida almar'u biibadatihi wajha Allahi azza wa jalla, akusudie mtu katika ibada zake zote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe unakuja kuswali hapa, usiswali kwa ajili ya mtu amekwambia ukiswali kila swala nitakupatia shilingi 100. Nikikuona msikitini mimi moja kuswali nitakupatia 100. Na wewe ukawa unakuja kuswali pale, ni ibada unafanya, lakini uifanye kwa ajili ya nani? Ya Allah, unaifanya kwa ajili ya ile shilingi 100. Kwa hivyo ibada hiyo inakuwa ni habaan manthura. Kadhalika katika saum vile vile unafunga ili watu pengine wakuone na wewe pia umefunga katika kufanya ibada kama ile, ama uende ukajitangaze kwa watu kwamba wewe umefunga. Hii itakuwa ni ibada ya show off sasa. Kwa hivyo inatoka katika lengo lake la ikhlas na inaingia katika malengo yako ya kidunia ambayo kwamba haifai, na ndio sheria yetu imetukataza. Ibada yoyote Muislamu anatakiwa akiifanya iwe atamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala peke yake mbele. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo, amara Allahu jamia nnas, Allah ameamrisha watu wote. Qala al-muallif rahimahullah, tukiendelea, wa khalaqahum, na akawaumba wao, laha, kwa ajili ya hilo lengo, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sijawaumba majini na binadamu isipokuwa wafanya nini? Mnabudu. Kwa hivyo hapa tunapata kuelewa na kutambua ya kwamba lengo kubwa la sisi kuletwa hapa duniani ni kufanya nini? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiulizwa limadha khalaqaka Allah, kwa nini Allah akakuumba wewe? Liajli ibada, kwa ajili ya nini? Ibada. Wama dalilu ala dhalika wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini wala binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Wa maana ya'budun, ma maana ya'budun? Yuwahidun, wanipwekeshe mimi. Angalia Mwenyezi Mungu aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maana ya'budun yuwahidun, wanipwekeshe mimi katika ibada zao zote. Leo la kusikitisha, utakuta watu wanafanya ibada lakini hawampwekeshi Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ile ambayo kwamba wanayoifanya. Tayib, aliposema ya kwamba amara Allahu jamia nnasi wa khalaqahum laha kama qala Allahu ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Wa maana ya'budun yuwahidun, maana ya kuniabudu mimi ili wafanye nini? Wanipokeshe katika ibada. Ina maana ikiwa utafanya ibada yoyote lakini haina kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, ibada kama ile, naam, Allah subhanahu wa ta'ala haitakabali wala hana haja nayo ibada kama ile. Wa at-tauhid ni maana al-ibada, hii ni tauhid ndio maana ya ibada, wa illa faqad sabaqa laka maana al-ibada wa ala ayi shay'in tutlaq wa annaha a'am min mujarrad at-tauhid. Wa'lam, asema Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, wa'lam anna tauhid au wa'lam anna al-ibadatu naw'an, Tujue tu kwamba ibada ni ziko sampuli ngapi? Mbili. Ya kwanza kuna ibadatun kauniya, yani ibada ya ulimwengu wote, wa hiya alkhudhu'i li amri llahi ta'ala alkauni, nao ni mtu kuwa mnyenyekevu kwa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kilimwengu. Wa hadhihi shamilatun li jamii alkhalqi, na hii inakuwa inakusanya kwa viumbe vyote, la yakhruju anha ahad, hatoki ndani yake mtu yoyote. Liqaulihi ta'ala in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda, fahiya shamilatun. Hii aya imekusanya lilmu'min wal kafir, kwa mu'min na kafir, walbarri walfajir, na mtu ambaye kwamba alikuwa ni mwema na mtu ambaye kwamba alikuwa ni muovu. Hii inaitwa ni ibadatun kauniya. Na ya pili inakuwa ni ibadatun shar'iyya, ni ibada ya kisheria. Wa hiya alkhudhu'u li amri llah, nao ni kuwa mnyenyekevu katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kisheria. Wa hadhihi khasatan biman ata'a Allah ta'ala, na hii inakuwa ni special kwa yule anayemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wattabaa ma ja'at bihi rusul, na akawa ni mwenye kufuata yale aliyokuja nayo mitume, kama mfano Allah aliposema wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, kuna waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ibadur rahman, katika zile sifa za waja wema ambao kwamba wanaotembea katika huu mgongo wa ardhi kwa hauna. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Kwa hiyo hii inaingia katika hii sampuli ya ibadatu ash-shar'iyya. Wa a'dhamu ma amara Allah bihi at-tauhid, jambo kubwa ambalo kwamba Allah ameliamrisha kwayo ni nini? Naam, tauhid. Wa a'dhamu ma naha ash-shirk, jambo kubwa ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha ni hili tauhid, na jambo kubwa ambalo kwamba Allah ametukataza nalo nini? Shirk. Wa ma maana tauhid? Nini maana hii tauhid? Tumeangalia maana ya ibada na maana tauhid maana yake nini?
توحد الله بالعبادة.
An tuwahid Allah bil ibada au huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil ibada, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Hii ni tauhid ambayo kwamba ndio tunaizungumza hapa, ndio jambo la kwanza Muislamu anafaa alijue, kwa sababu ukishaijua hii ni tauhid, hivi vitu vingine ndio inakuwa ni sahali kwako wewe. Hata tukiisoma ile hadithi ya Muadh ibn Jabal alipotumwa kwenda Yaman, Mtume alimwambia nini? Faltakun awwalu ma tad'uuhum ilay shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nakuta kwamba hii ni kalimatu tauhid. Kwanza wanatamkishwa, wakishatambua haya, huku kwingine sasa ndio utawaambia kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia nyinyi swala, kufunga, kuhiji, kutoa zaka, lakini kwanza mpaka waitamke nini? Kalima ya nini? La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lidhalika ndio utakuta yule kafir akija msikitini hapa lazima kwanza awe atakuwa ni mwenye kupigishwa nini? Shahada, kalimatu tauhid. Hili ndio jambo la kwanza ambalo kwamba Allah ameliamrisha. Na leo mtu akiwa atakuwa ni mwenye kuja kuswali au kafiri amekuja ataka kuswali lakini hajapiga shahada akawa anaswali na watu, swala yake itakuwa inakubalika kweli? Kwa sababu gani? Hajatamka kalimatu at-tauhid. Kwa hiyo hii tauhid ambayo kwamba ndio tunaisoma hapa ndio tunaisisitiza zaidi, kwa sababu hili mtu akijua tauhid amemjua Mola wake, na akishamjua Mola wake inakuwa ni rahisi mtu kufanya nini? Kufanya ibada. Sasa hapa katika masala haya ambayo kwamba a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid wa huwa ifradu Allahi bil ibada, nayo ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada. Tayib, at-tauhid lughatan masdarun wahada yuwahhidu, ay ja'ala ash-shay'u wahida, ni kukifanya kitu kwa ni kimoja. Wa hadha la yatahaqqaqu illa binafyin wa ithbat. Angalia, hii ni tauhid, haiwezi kuhakikishwa au haiwezi kuwa ni sawa isipokuwa kupatikane nguzo mbili tu ambazo kwamba ni katika arkan ambazo tulizitaja nyuma za la ilaha illa Allah, ya nafi na nini ithbat. La ilaha illa, la ilaha, hapa kuna nafyu, Illa Allah, kuna nini? Ithbat. Sasa hapa anasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, wa hadha la yatahaqqaqu illa binafyin wa ithbat, nafyi al-hukmi amma siwa al-muwahhidi wa ithbatihi lahu. Famathalan naqulu innahu la yatimmu lil-insani at-tauhid hatta yashhada an la ilaha illa Allah. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasema, yani unakataa hukumu kwa asiyekuwa mwenye kupwekeshwa katika ibada isipokuwa Allah, na unathibitisha hilo jambo. Mfano akasema hawezi kutimia mtu tauhidi yake mpaka ashuhudie kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Fayamfi al-uluhiyati au uluhiyata amma siwa Allah ta'ala wa yuthbitaha lillahi wahda. Anakataa kwamba hakuna uungu usiokuwa uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na analithibitisha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake. Ndio maana ya hiyo la ilaha illa Allah. Wa fil istilah, kama tulivyoeleza maana ya istilah ya tauhid, huwa ifradu llahi bil ibada, ni kumpwekesha Allah katika ibada. Hii nadhani hata tunasoma si madrasa si skuli, na maana hii ya tauhid. An ta'budu Allaha wahda, ni mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, la tushrika bihi shay'a, usishirikishe ile ibada yako kwa kitu. Unaswali swala ile ukaitia ndani yake kitu chochote mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, swala ile inakuwa ni batil na Allah haendi kuitakabali swala yako kama ile. Naam, unafunga, unatoa sadaka na mfano mwingine wowote wa ibada, unachinja kama ile kuchinja tunaambiwa ni ibada, fasalli lirabbika wanhar, lakini unakuta mtu anachinja kwa ajili ya mikosi, naam, au anachinja kwa ajili ya mambo yake fulani yamwende vizuri katika maisha yake au katika biashara zake. Unakuta sasa ibada ya Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini ameingiza vitu ndani yake ambavyo kwamba vinaleta mikorogano na vinaleta katika ibada ile Allah subhanahu wa ta'ala kutoitakabali. Wa la tushrika bihi nabiyan mursal, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa nabii aliyetumilizwa, wala malakan muqarraban, wala malaika mtukufu, ukasema mimi nafanya amali hii kupitia kwa malaika huyu mtukufu Allah nitakabalie, au kwa kupitia kwa nabii huyu aliyetumilizwa Allah afanye nini, atutakabalie. Wala raisan, wala kwa kiongozi, wala malikan, wala kwa mfalme, wala ahadan min alkhalq, usifanye ibada kwa kiumbe mwingine yoyote, bal tufriduhu wahdahu bil ibada, bali uipwekeshe peke yake kwa ibada, mahabbatan wa ta'dhima, tena iwe ni mahaba kwa mahaba na kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kumheshimu, wa raghbatan, na kuwa na raghba, wa rahbatan, na vile vile kuwa na rahba. Wa muradu Sheikh rahimahullah at-tauhid alladhi bu'ithat ar-rusul litahqiqihi, ni tauhid ambayo kwamba wametumiliziwa nao mitume ili wapate kuja kuihakikisha, li'annahu huwa alladhi hasala bihi al-ikhlalu min aqwamihim. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumetumiliza katika kila umma mtume ambao kwamba anakuja kuwalingania watu wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na ibada kama hizi za kitwaghuti za kufanya ibada kwa siku wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anwa'u tauhid, hapa kuna mambo muhimu ambayo kwamba tunafaa tujue Islam katika anwa'u tauhid. Tukiangalia kama kuna taarifu ya tauhid tumeelewa, kadhalika tunaingia vigawanyo vya tauhid. Ahmed, anwa'u tauhid tuko pamoja nao? Ngapi anwa'u tauhid? Naam, naam, Allahu akbar. Naam, kama anwa'u tauhid thalatha. Naam, types of tauhid zile tuliosoma, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya, tauhid al-asma'u was-sifat. Sasa nadhani sisi sote watu wa mitandao hapa tunakuwa ni wenye kufuatilizia mambo yanayojiri na yanavyoendelea.
Naam. Kuna hawa jamaa zetu upande wa pili wasema aksamu tauhid ni katika bid'a ambao kwamba akaizusha nani?
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah. Awalu, mtu wa kwanza ambaye kwamba ameigawanya tauhid katika vigawanyo vitatu ni nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sasa kwa kuwa chuki zao masufi dhidi ya huyu shekhe, wakasema yeye ndo ameleta nini? Bid'a ya aksamu at-tauhid. Hapa naomba watu makini sana, lakini ni watu tu kwa ajili ya chuki za mtu fulani kutaka kulifanya hili jambo lionekane ni la bid'a, lakini hakuna bid'a yoyote. Hili jambo limekuja na likawekwa na wanazuoni kupitia istiqra ya wanazuoni kusoma sana nususu shar'i min alkitab wa as-sunna. Kwa hiyo hapa kuna swali ambalo kwamba limeulizwa, ala ayu shay'in istanada Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ala taqsim at-tauhid ila thalathati aqsam, yani tauhid ar-rububiyya wa tauhid al-uluhiyya wa tauhid al-asma was-sifat. Wajazakumullahu khaira. Fayufham, inafahamika katika hili swali anna awwalu man qassama at-tauhid ila thalathati aqsam huwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ukiulizwa ni nani mtu wa kwanza aliyogawanya tauhid katika vigawanyo vitatu ni nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Lakini hakufanya kupitia kwa kichwa chake tu, kama vile wale waliolala wakaota wana jambo fulani wamepewa, basi ndio ikawa hivyo. Kama juzi nasikia kuna klipu moja hapa natumiwa, kuna shekhe mmoja wa kisharifu asema alilala yeye, huyu akawa anamswalia Mtume sana. Sasa ile Lailatul Jumaa akamwota Mtume, Mtume akawa yuko karibu yake pale, akamwambia ataka kitu gani nikupatie? Asema mimi nataka nini? Nataka mali. Mtume akageuza uso akaenda zake. Wiki inayofuata Alhamisi akamwota tena Mtume, kwa kuwa yamswalia sana Mtume. Akaulizwa ataka kitu gani kupewa, akasema ataka nini? Mali. Na nadhani mshaisikia, sio? Alafu wiki inayofuata alipomwota Mtume akasema ataka nini?
Mali tena.
Elimu.
Mali sema mali mara mbili.
Mali mara pili, alafu mara tatu akasema nini?
Elimu.
Elimu. Baada ya kusema elimu Mtume akamfanyia nini?
Mtemea mate kwa kidogo.
Allahu Akbar. Akafungua kanwa lake akamtia mate kwenye nini? Mdomo. Jamaa akiamka asubuhi ashakuwa nini tayari? Alim. Watu wanaenda kuchukua fatwa kutoka kwake. Hivi ni vitu ambavyo kwamba shekhe, maneno tutasema ni mtu labda alikuwa na stimu ndo akazungumza au vipi? Tutamwangalia, tutamhukumia kwanza, tuangalie akili yake ilikuwa sawa huyu mtu mpaka kuzungumza maneno haya ama ni vipi? Manake haingii hata kiakili wala kidalili. Basi watu wasingeliambiwa talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kumbe ukilala ukimwota Mtume mpata elimu ndio utakuwa ushapata elimu naye.
Tiliwa mate
Ama ukitiliwa mate kwenye subhanallah, nasallallahu salamata wal afia.
kwa mdomo.
Tunapoteza wazee wetu hao, tunapoteza wazee wetu kwa kusoma.
Naam. Lakini chembelecho cha wenye kusema asema swaha dhiqu wa talaa as-subh wastaiqadha an-nas, jogoo lishawika, asubuhi ishaingia, watu washaamka. Kwa hiyo haya wayatafute mahali pa kwenda kuyabandika, labda waingie huko mahali ambapo kwamba Uislamu na Sunna haijafika, ndio waende kueleza mambo kama haya. Lakini hapa mjini ukizungumza maneno kama haya ambayo kwamba hayaingii kiakili wala kidalili, hata mtoto mdogo, mimi nawaeleza hapa nyinyi nyote hapa mwacheka, mwajua ni kitu ambacho kwamba jamaa tu ankwenda akakibuni. Wajua hawa watu wana tabia moja, watakaa kwa muda akiona hatujazusha jipya, ngoja tukalipiki kwanza. Alafu wanalipika wanalipika, aliona hili sasa lishaendana hili sasa, wacha tuje tulibandike kwa watu. Wakilibandika watu wanalibandua. Ni hivyo sasa, tutaenda hivyo hivyo, mfumo ni huo huo. Ukizungumza maneno ambayo kwamba hayaingiki akili katika mizani ya kisheria, mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala, mizani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunakwambia hatu burhanakum in kuntum sadiqin, tuletee dalili yenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Ati huyu akawa ni mwenye makarama, akawa ni mwenye elimu, watu wanakwenda kusoma kwake kwa ajili alitemewa mate kwenye usingizi, kwenye kanwa lake. Haiendi hivi. Ni muhimu, ni sharti kwanza upige goti katika kusoma elimu. Elimu haiji hivi hivi, elimu lazima uitafute. Naam, Elimu lazima uitafute. Ndio maana yule mwenye kusema akasema, taallam falaysa almar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Jifundishe. Mtume mwenyewe aliambiwa iqra, soma kwanza, na akabano iqra bismi rabbika alladhi, wewe ukae ulale wote. Mtume atu asubuhi umeamka na elimu. Tuendelee. Laysa almar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Tulikuwa tumefika katika kisamu tauhid. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa dalilu at-taqsim at-tauhid inda Sheikh al-Islam wa ghayrihi min ahli al-ilm huwa al-istiqra. Kuna hichi kitu kinaitwa al-istiqra. Hao masufi hata mkawaulize nini maana istiqra au al-istiqrar, istiqra linususi ash-sharia, kwa dalili za kisheria. Qala Sheikh al-Allama Muhammad al-Amin ash-Shinqiti rahimahullah fi Adwa'i al-Bayan, asema Sheikh al-Allama Muhammad al-Amin ash-Shinqiti. Tena swala adhana sangapi? Tayari sio 40 ama 45? Naam, asema 45. Naam, acha tuifanye 45 basi. قال الشيخ العلامة محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله في أضواء البيان وقد دل استقراء القرآن، imejulisha kwa kule kusomwa sana ini Qur'ani al-azim ala anna tauhid Allah yanqasimu ila thalathati aqsam. Qur'ani yenyewe yathibitisha kwamba tauhidi imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Vitatu. Al-awwal tauhiduhu fi rububiyyatihi, kwanza kumpokesha Allah katika rububia yake, katika uumbaji wake. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid jubilat alayhi fitru al-uqala, qala ta'ala, yenyewe tayari katika kimaumbile na katika akili za watu, wawe ni Waislamu wasiwe ni Waislamu, walikuwa wakiulizwa, wala in sa'altahum, makafiri hao, man khalaqahum la yaqulunna, nani amewaumba nyinyi? Wanasema nini? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanatambua na wanaatarifu ya kwamba yule aliyewaumba wao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya ni maumbile tayari yalikuwa yako kuanzia kitambo. Kwa hiyo hii ni katika tauhid ambayo kwamba ni ya rububia, ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiulizwa, kul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya minal mayyiti wa yukhriju al-mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna man fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Hizi ni aya alikuwa akiulizwa wale makafiri, jamaa, nani anayewaruzukuni nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar, ama ni nani anayemiliki masikizi yenu na maono yenu? Waman yukhrijul hayya minal mayit, nani anayemtoa aliyokuwa hai kutokamana na aliyekufa, na nani anayemtoa aliyekufa kutokamana na aliyekuwa hai? Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayepeleka mambo? Fasayaquluna Allah, watasema ni nani? Allah. Faqul afala tattakun, sema ewe Muhammad, basi ninyi hamuogopi Allah. Wa inkaru Fir'auna, angalia, na kule kukanusha Fir'aun, lihadha an-naw'u min at-tauhid, kwa hii ni sampuli ya tauhid ar-rububiyya, fi qawlihi qala Fir'aun wama rabbul alamin. Naam, kule kukanusha Fir'aun katika hii sampuli ya tauhid. Qala Fir'aun, aliposema Fir'aun wama rabbul alamin, huyo mola wa ulimwengu ni upi? Tajahulun an arifin annahu abdun marbub, ni ule ujinga wake tu na uzuka wake na kukosa kutambua kwamba yeye ni mja aliyeumbwa, bali akajiona yeye kwamba ndio nani? Ndio Mungu. Bidalili qaulihi ta'ala qala laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ard basaira al-aya. Wa qawluhu wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid la yanfa'u illa bi ikhlasi al-ibadati lillah, haiwezi kunufaisha isipokuwa mtu kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kama qala ta'ala wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, hawakuwa na wenye kuamini wengi wao kumwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa wao ni kina nani? Washirikina. Pamoja na kwamba wamejua makhlukat wao wameumbwa ni Na Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliowaumba, Allah subhanahu wa ta'ala ndio anawaruzuku wao, bali hata wakiwa katika masafari yao mengine, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Qur'ani pale wanapopanda katika bahari, wanaenda katika safari zao za baharini, bahari ikichafuka wanamuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-bar idha hum yushrikun, wanarudi wanafanya nini? Wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanatambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliowaumba wao, na pale wanapokuwa na dhiki zao wanarudi wanamuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni kismu ya kwanza ambayo kwamba iko ndani yake kwenye Qur'ani, kismu ya tauhidur rububiyya, na dalili zake ni hizi ambazo kwamba tumefanya nini? Tumezieleza. Inshallah tutakuja kuendelea baada ya adhan. Radhi shubha hii ni kwamba ujue tu kwamba annahum atau bihadhihi shubha, wamekuja kwa hii shubha kwamba Ibn Taymiyyah ndio ameleta bid'a ya aksamu tauhid, lianna tawdiha anwa' at-tauhid wa tafsilahu, kwa sababu kule kuweka wazi hizi sampuli za tauhid na kuingiwa detail kwa undani zaidi, yakshifu au ni yenye kufungua itakuwa ma yakau fihi ba'dhum min ash-shirk. Naam, yale ambayo kwamba wanakuwa ni wenye kuyafanya ndani yake katika nini? Shirki zao, fi naw'in min hadhihi al-anwa'. Naam, kama mfano unapomuona mmoja wao anaeleza shekhe, yad'u ghaira Allah, yad'u ghaira Allah, wa kuombwa nani? Lakini ukamsikia mtu anasema ya sheikh fulani anqidhni, niokoe mimi min hadhihi albala au min an-nar, huyo ameingia katika shirka kuingia. Sasa Sheikh Ibn Taymiyyah alikuja katika kuondosha mambo kama haya, ndo akaleta katika aksamu tauhid na akaingiza hii iko katika kismu ya tauhid. Wa qulta lahu, na wewe ukamwambia la tad'u ghaira Allah. Bila shaka wewe sasa ukimwona mtu anaomba sampulio utamwambia nini? Usiombe hivyo, haifai, sio? Naam, lakini yeye anaweza kufanya nini? La yasma'u, asikusikie, wala yujibu, wala asikufanya nini? Asikujibu. Wa hadha min ashirk, na inaingia katika nini? Ikiwa wewe ushamwambia haifai kufanya hivyo, yeye akaendelea kufanya, huyu mtu anakuwa nini? Ni inadi tu na kibri, na anaingia anavama katika hii shirki. Naam. Naam jangu.
Na swali hapo. Tumeona kwenye taarifu ya ibada kuona kwamba ibada kwanza ni aqwal na af'al, na vile vile zinakuwa ni dhahiran wa batin.
Naam. Wa afal batina. Naam.
Sasa labda pengine tukianza katika ibada ambayo ni aqwal, mifano ya batinan wa dhahiran.
Tunasema kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, sio min al-aqwali wal a'mal au al-af'al al-batina wa al-dhahira wal batina.
Wa
Na kama mfano wa ukasema swali liko
Nimetaka unisaidie hapo kija katika af'al, kuna af'al ambazo ziko ni dhahir na kuna zile ambazo ziko batin. Kwa hivyo mfano yake hapo kisha vile vile katika aqwal dhahir wa batin.
katika af'al, vitendo. Vitendo vya af'ali kama mfano swala. Swala tunaswali na tunafanya na vitendo pia, sio? Au mathalan tuseme katika af'ali nyingine kutoa sadaka. Naam, kama hapa Sheikh anapiga mfano lakini ameleta yote kwa pamoja, kal khauf wal khashya wat tawakkul was sala waz zaka was siyam. Naam, sasa tukija katika mifano ya al af'al inakuwa mfano wake ni kama swala, tuseme ndio mfano ambao kwamba uko very open kwa kwetu sote. Naam, ukawa tunaswali na tunaona kuna aqwal katika swala, kuna aqwal na kuna af'al, sio? Sasa hapa anasema ya kwamba min al-a'mali adh-dhahira wal batina kasalat, kama mfano wa swala.
Na kadhalika katika a'mal albatina, matendo ya siri au vitendo vya siri, kama mfano Sheikh. Naam Sheikh, vitendo vya siri
Alkhawf,
kalkhawf wal khashya wat tawakkul. Naam, hizi zote zinaingia katika al-a'mal albatina. Na al-a'mal adh-dhahira as-salah was-siyam az-zaka as-sadaqa wa ma ashbaha dhalika.
as-sala, az-zaka,
Sasa hizi ndo zinaingia katika al-a'malu adh-dhahira wal batina. Ndio maana Sheikh al-Islam akazileta kama hivi, akataja tu baadhi yake hapa. Naam, lakini naam,
al-aqwal. Ukija upande wa aqwal sasa,
hizi ni af'ali. Naam, tukija kwa upande wa aqwal, aqwal kama mfano gani Sheikh? Naam, adhkar. Adhkar katika kuleta dua inakuwa inaingia katika
Sasa inakuwa ni batinan ama dhahiran,
inakuwa adhkar, si unaweza kuleta kwa batin na dhahir, zote zinaingia.
kwa sababu ukiangalia katika taarifu ya akhlaq, yani maneno nahwan lazima yawe lafdhan murakkabun mufidun bilwadhi.
Naam, naam.
Sasa kama maneno yatakuwaje huku yatamka kisha useme maneno?
Tayeb, labda tuliweke akiba neno inshallah, na sisi tuliweke akiba neno, pengine katika wiki inayokuja tutaingiza katika kuyasherehesha maneno. Sawa Sheikh, barakallahu fik.